Tungetoka ingekuwa ni sehemu ya mchezo, kwa sababu aliyetutoa ni mtu ambaye anajua mpira. Yaani Geita ni watu ambao wanajua mpira, ni timu ambayo inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tungetoka bado tungekubali tu kwamba kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Kwa hiyo tungefungwa basi tungeweza kukubali. Tumeshinda, tunashangilia. Lakini pia nawakumbusha wapinzani wangu, no, watani wangu, kwa sababu Simba sasa hivi sio mpinzani. Wapinzani ni hawa Geita au Azam ndio wapinzani. Simba tunabaki kama utani tu. Simba kwa hali ilivyo wakumbuke kwamba wanaenda kucheza na Geita Gold. Sawa eh? Wanaenda kuchezea kwao. Wamesema CCM Kirumba hawapataki pale. Wanaenda kucheza, kuna uwanja wa shule ndio watakaotumia. Kwa hiyo Simba nawaomba wajiandae kwa kisaikolojia. Bado wana mechi ngumu ngumu ngumu. Lakini vile vile nawapongeza Jeshi la Polisi Tanzania kwa kuweza kulinda raia na mali zao. Kwa sababu jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia na mali zao. Sasa kile kitendo walichokifanya leo jeshi la polisi ni ulindaji wa raia na mali zao, kwa sababu raia kidogo walikuwa wanakuwa na hofu, wana hofu. Sasa jeshi la polisi likajaribu kupambana kumtafuta huyo ni Simba yuko wapi? Simba, Simba, Simba. Kuja kukutana naye kumbe sio Simba, ni paka mwenye muonekano wa Simba. Sasa matokeo yake jeshi la polisi walikuja na nguvu kubwa sana, lakini wakihisi kwamba wanaenda kukutana na mnyama kweli, wanakutana na simba, wanakutana na chui, wanakutana na paka. Yeah.
Kwa gap la point kwenye msimamo ni pointi 10, ndio tuseme kwamba ubingwa wenu mkabidhiwe, tujiandae sasa na mashindano ya kimataifa.
Gap ya point 10 leo tuna chungu cha 8, kesho tutakuwa na chungu cha 9, kesho kutwa cha 10. Nafikiri kuanzia hapo tunaweza tukazungumza. Kwa mtu akikuuliza leo Ramadhani ya ngapi, unamwambia Simba na Yanga. Simba na Yanga, yani pointi zao zile kupishana kwao. Leo chungu cha ngapi, unamwambia tu cha Simba na Yanga. Zile tumepishana pointi 10.
Lakini wao nguvu kubwa wanakuja kupunguza hapa tarehe 30 wao wanavyodai ili warudi kwenye ushindani zaidi wa ligi.
Watufunge basi. Watufunge. Kwa sababu hata wakitufunga bado tunakuwa na tofauti ya pointi ngapi? 7. Sasa tutafungwa mechi tatu nzima jamani. Bado tuna uwezo wa kufanya kila tunachokihitaji kufanya. Kwa hiyo sisi tupo sio kwa sababu tu labda ya nini. Sisi haja yetu ni ubingwa. Tunalolitazama sisi ni swala la ubingwa. Tushafungwa sana, tusha draw sana, yashatokea mambo mengi sana sana sana. Kwa hiyo leo nawapongeza tu jeshi la polisi, wamefanya kazi. Nafikiri kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba bwana, nasikia kuna swala la muamala ulikuwa wanataka watume nini. Sasa kila wakitaka kutuma muamala, kwa sababu mwenyekiti wa timu ile ya jeshi la polisi IGP, kwa hiyo jina si linatoka la kwake, wana cancel.
Kwa kumalizia sasa
Wanaandika au basi.
Kwa kumalizia sasa, Simba anacheza na Orlando. Nyinyi kama wananchi, hawa ni wawakilishi pekee wa nchi wanavyosema wao. Mnazungumziaje mechi hii? Lakini pia vipi tunaenda kuwapokea Orlando?
Orlando mimi bado nitakuwa nawashabikia. Nitawashabikia mpaka siku ya mwisho. Mimi ukiniambia swala la uzalendo, uzalendo na Simba mimi sina. Sijawahi kuwa mzalendo na Simba. Kama utataka niwe mnafiki basi. Kama leo tulikuwa tunaangalia mpira, tulikuwa kuna baa moja inaitwa Gwambina. Wakati tunatazama ilikuwa dakika kama ya 50 hivi. Nikawa nawaambia Simba mnashinda hii. Lakini kwa asiyejua alikuwa anahisi mimi niko nao. Lakini kumbe nilikuwa na wachola tu, yani unajua, yani wakiniona nawaambia mtashinda bwana, mtashinda sasa hivi, mtashinda. Nawaongopea tu. Na ninasema hivi, mashabiki wa Simba mtambue na mjue kabisa kwamba mimi nawaongopeaga tu nikisema hii mechi mbona mnashinda, na kuwa natumia busara ili msitumie nguvu nyingi kunipiga.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa Orlando bye bye.
Simba anachotakiwa kukifanya hapa siku ya mechi ya Orlando Pirates na Simba, ashinde kuanzia 4, kwa sababu Orlando wameshasema kule kwao watashinda kuanzia 5. Sasa kuanzia 5, ukishasikia kuanzia 5, maana kuna 5, 6, 7, 8, 9, kuna 10, kuna B12, B dozen.
Mzee wa Mikito Nunu.